Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, karibu na ukaribie, karibu usikie, karibu unufaike na madini ya kimichezo. Na leo hii tumefunga safari na kibwebwe mguu pande mguu saa kutoka Sinza Mori mpaka Kipawa Dar es Salaam palipo na njia panda ya Ulaya Airport Tanzania, kuanzia Terminal 1, Terminal 2, Terminal 3 ndio sisi tulipo. Tumekuja kuzungumza na mwamba kabisa, shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama, lakini huyu ni mchambuzi wa boli, huyu ni mtaalam kabisa wa masuala yote ya kimichezo, hususani mchezo pendwa, mchezo wa soka. Sipo peke yangu mimi Isike, naye mwanangu wa nguvu kabisa Kisingo Mani wana mani Kisingo Grafa, lakini naye pia mwanangu Umai. Mwanangu Umai anaongea na simu na mwenzake nyumbani, alafu sisi tunafanya kazi. E bwana Miraji, kwanza nasikia furaha tena tumekutana tukiwa na nguvu tuliomalizia siku ya kwanza. Wakati ni mara kwanza nimerejea hapa, tulizungumza mambo mengi sana kuhusu Simba, kuhusu Yanga na kwa ujumla kuhusu Ahmed Ally, Super League na kila kitu. Na wewe ndio kanipa msamiati wewe ni Billionaire Cup. Wewe ndio yote niliondoka nayo wewe. Lakini leo tutaka tuanzie kwenye mchezo ya klabu bingwa barani Afrika kwa nia kwenda makundi. Yanga alikuwa Kigali Rwanda, Simba alikuwa Ndola Zambia. Huku shirikisho barani Afrika mwanetu Singida Fountain Gate alikuwa Dar es Salaam Chamazi dhidi ya Future ya Misri. Tunataka tuanze mchezo ambao umezua maneno mengi sana, mchezo wa klabu ya Simba. Watu wameleta hoja nyingi baada ya Simba kutoka 2-2 na Power Dynamos ya Zambia. Kwa jicho lako wewe, yale ni matokeo ambayo Simba ilistahili ama unaamini na wewe Simba ilitaka kupata zaidi ya kile walichokipata Ndola Zambia?
Kwa Simba hakustahili. Umeona, hakustahili kwa sababu kwenye mchezo wa mpira tunazungumza Simba hakustahili pale dakika 90 zinapoisha.
Naam.
Manake tunauzungumzia mchezo wenyewe. Ushanielewa? Ila ukitaka kuzungumzia ukubwa, Simba ni kubwa. Umeona, tofauti na Power Dynamo. Hiyo haifichiki. Lakini tunapozungumzia ule mchezo wenyewe ukiacha na ukubwa wa Simba, Simba hakustahili kupata yale matokeo. Kwa sababu Simba katengeza chance nyingi sana kuliko Power Dynamo. Ingawa Power Dynamo ndo wa kwanza, unaona, kupata goli, sisi tukawasawazisha, wakapata goli la pili, sisi tukasawazisha. Lakini kimichezo, tunapozungumzia mchezo, angalia goli lao la kwanza lilikuwa lina ukakasi fulani hivi, ingawa wanasiasa wetu hawakutaka kutufafanulia shida nini. Umeona eh? Kwa sababu ule mpira ulitoka, upo clear kabisa, lakini wanasiasa hawakutaka kutuambia sababu gani mpira ulitoka. Sababu ndo walivyo wanasiasa wetu. Umeona, wanapenda sana uovu, umeona kuliko wema. Uovu wanapenda sana.
Hapa wanasiasa
Wachambuzi wetu.
uliniacha.
Wachambuzi, wanasiasa wetu walishindwa kulizungumzia lile goli la kwanza. Sisi tukasawazisha goli zuri tu. Goli la pili ni mistake ya kipa wetu, siku mbaya kazini, ingawa akafanya vitu vingi sana vikubwa tukatai. Ni kipa mkubwa sana na kuna watu walifika mbali sana. Si unanielewa, katika upande wa kipa mpaka upande wa kocha. Lakini walishindwa katika kufika mbali kwenye maovu, walitakiwa wafike mbali vile vile kwenye mema ya Chama. Umeona jinsi anavyoibeba Simba na jinsi ya ubora wake. Chama kwenye ubora wake akaibeba tena Simba katika kusawazisha goli. Na ukija kwenye matokeo akafika mbali sana, kusema matokeo ya Simba yale ni mabovu mno. Yaani kama vile Simba kule kashafungwa goli 4. Sijui unanielewa? Wanashindwa kuelewa katika hatua ya mtoano. Umeona kuna uzuri gani unapotoa suluhu ya ugenini ya 2-2. Hilo nao walitakiwa walizungumzie.
Okay.
Suluhu ya 2-2 ina faida gani au suluhu ya bila bila ina hasara gani? Hawataki kulizungumzia hilo wanasiasa wetu. Umeona, na wana matatizo sana. Sijui unanielewa? Kitu kikubwa wanachozungumzia sana, kocha afiki Christmas. Sasa kocha afiki Christmas, sawa, mimi sikatai. Lakini wewe unaonaje kutuambia sababu gani afiki Christmas?
Okay.
Ili mradi sisi tusiendelee kukaa na kichwa cha habari mpaka ile habari yenyewe yote tuipate tulizike.
Wanawachangani kwa siku hizi.
Watu wachangani tu.
Kocha afiki ila wasemi kwa nini afiki Christmas.
Christmas. Kwa nini afiki Christmas? Sijui unanielewa? Mimi sikatai kama Robertinho kusema ndo maisha yake milele na milele atakuwa Simba. Mimi kwa kitu sikubaliani nacho. Hata unavyomwona Mohamed Dewji sikubali kusema eti milele na milele anaweza kuwa rais wa Simba. Kwa upenzi wa Simba itakuwa milele kwa milele, haifutiki.
Kwa sababu mapenzi ya mpira hayafutiki. Labda pale Mwenyezi Mungu atapomchukua. Sijui unanielewa? Ila kwenye upande wa uongozi ipo siku labda anaweza kukaa mwenyewe pembeni, na alishai kugusiaga hiko kitu kama pale Simba siku itapochukua Champions League, kombe la Afrika. Yeye pale hata kama akisema basi moyo wake umelizika. Maana yake kitu kikubwa anachotaka yeye lile taji. Akishachukua lile taji atajua aendelee au asiendelee.
Au siendelee.
Sasa ile tayari kashakuonesha kama yeye katika upande wa Simba, kwenye upande wa uongozi anaweza asiwe mtu wa milele. Ila kwa mapenzi ya Simba yeye ni milele. Sijui unanielewa mzee wangu?
Nakupata uzuri. Kwa hiyo Robertinho akae afiki Christmas. Wanasiasa wanatuambia.
Afiki Krismasi. Mimi naweza nikakubaliana nao na naweza nisikubaliane nao. Sikubaliane nao wakiniachia kichwa cha habari.
Okay.
Ila nitakubaliana nao wakinishushia namba ambazo za mpira zitazomfanya Robertinho asifike Krismasi.
Okay.
Mimi no doubt. Wala sibishi.
Wewe upewe tu madini bwana. Hizi ndo sababu, labda moja hii, mbili hii, mbili hii, alafu uzipime unasema hapa kweli kweli Robertinho hapa hawezi kufika Disemba.
Mzee wangu mimi sipingi. Hata sipingi. Hata sipingi. Wakinishushia hayo madini. Sasa unapinga nini kama namba kweli Robertinho zinamhukumu? Lakini wanashindwa kuongea hivyo kwa sababu Robertinho namba zake hazimhukumu.
Namba za Robertinho ni nzuri.
Hey, ukianza ligi ya ndani unajua Robertinho kacheza michezo mingapi alivyochukua timu dirisha dogo mpaka sasa hivi?
Tupe namba.
Dirisha dogo msimu ulivyoisha Robertinho kacheza michezo 11.
11 ya ligi kuu.
Katika michezo 11 Robertinho kasuluhu michezo miwili. Kashinda michezo mingapi?
10.
9.
Kuna alofungwa.
Hamna alofungwa Robertinho. Robertinho kwenye ligi kafungwa na nani?
Kasulu miwili. Kasulu miwili, si ndio?
Ligi ya NBC Robertinho kafungwa na nani?
Umeniambia kacheza michezo 12, si ndio?
11.
11. Sawa.
Kasuluhu miwili.
Kashinda 9.
Kashinda michezo 9. Katika hiyo michezo 9 bwana Robertinho, si unanielewa? Kafunga goli 36. Yaani katika michezo hiyo 11 hiyo kafunga goli
36.
kaja kuruhusu goli 6.
Kafunga goli 30, kabaki nazo kama mtaji.
Sasa mzee wangu, ukija kujumlisha na michezo miwili, si unanielewa?
Ana goli 42.
Ana goli ngapi?
42.
Karuhusu goli ngapi? 8.
8, anabaki na goli 38 akiba.
Da.
Anacheka Miraji. Kwa hiyo
Wanasiasa wana matatizo sana wanangu.
kwenye namba obvious Robertinho yupo sana Simba.
Mzee wangu, Champions League anaianza hii. Champions League Tanga kaenda Robertinho.
Ndo ameianza. Ngao kaiacha pale, kachukua.
Kwani plani ya Simba ni nini?
Kuchukua mataji.
Tanga kaenda kufanya nini?
Kachukua taji la ngao jamii.
Kachukua kaleta wapi?
Kaleta hapo Dar es Salaam.
Ndani watu wakaongea sana.
Penalti za Mazingaombwe na mambo yale.
Sijui nini na nini. Sawa, penalti za Mazingaombwe. Walikuwa kwenye ubora, kwa nini hawajatufunga?
Swali dume hilo.
Nao walikubali kwenda kwenye penalti.
Ndio, na wakapiga na wakakosa.
Si ndio? Sio wakapiga. Kwa nini waseme bwana sisi bora wapeni tu kombe tupige penalti?
Mbona kimeumana? Kwa hiyo kwako wewe ushagundua kuna watesi.
Champions League kaanza. Sio unanielewa, mchezo wa kwanza mwanaume kaenda kuitafuta suluhu ugenini ya 2-2.
Mchezo wa kwanza sare 2-2.
Wanatakiwa waizungumzie faida gani ya suluhu ya ugenini ya 2-2.
Ina faida gani?
Wamekaa kimya.
Wanasema na Disemba afiki.
Disemba afiki.
Kwa hiyo
Wanasiasa wana roho mbaya sana.
Miraji ambacho anaongea na wewe mtazamaji na wale ambao wote wanafuatilia mpira kwamba ipo namna ambavyo wachambuzi wanasiasa hawampi heshima anayostahili Robertinho. Wanaposema Robertinho anatakiwa aondoke mpaka Disemba, Miraji anauliza wapewe nondo, kwa nini afiki Disemba? Kipi kibaya amefanya mpaka sasa? Miraji ameamua kufanya kazi ya uchambuzi ya vua michezo aliyotumikia Robertinho kwa klabu ya Simba tangu anafika, ameshinda michezo mingi zaidi kuliko aliyopoteza. Na tayari ndio kocha kwenye muda mfupi ana ngao ya jamii ambayo Simba walipoteza misimu miwili iliyopita. Sasa wajomba, wakulungwa, mnaposema Robertinho afiki Disemba, mna ajenda gani? Vipi? Nakwambia ni kwamba kuna watu wanatumia kuimaliza Simba.
Sasa brother, kama mtu anaongea kitu kama hiko, kwa mfano mimi naye tujiulize, si ndio?
Sawa, tujiulize mzee wangu.
Wewe kazi yako uchambuzi, si ndio?
Kabisa. Naam.
Umeajiriwa kwa sababu ya kazi ile na umepewa kipindi cha michezo na uchambua mpira, sawa.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Sisi tunakusikilizeni nyinyi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Pale sehemu ambapo sisi hatupajui, mnatakiwa sisi mtujulishe ili tujue.
Ehe. Ndio.
Si unanielewa?
Ndio.
Sehemu ambacho tunapobishana mnatakiwa mtujulishe tusibishane.
Ndio.
Sawa, sisi tunabishana Robertinho afiki Disemba, si ndio?
Sawa.
Kwa mfano mimi ndo tunabishana.
Ndio, tubishane.
Mimi nimeshusha namba zangu, nimekwambia Robertinho afiki Disemba kwa tatizo gani?
Ehe.
Ligi ya NBC ikacheza michezo 11 ya msimu ulioisha.
Ndio.
Kafunga goli 36, karuhusu goli 6.
Ndio. Ndio.
Msimu huu Robertinho kafunga goli ngapi? 6.
6.
Karuhusu goli 2.
Ndio.
Ukichanganisha, sijui unanielewa, unapata goli 42.
Ndio.
42 ukitoa goli 8
Na mbili za msimu huu 10. 6 6 na 2 8, maana yake 10 unapata.
ngapi? 10.
Unabaki na goli 38.
Unabaki na goli 38.
Kocha huyu unamfukuzaje?
Sijui unanielewa. Sasa huyu kocha unamfukuzaje? Ushanielewa? Haya, tunakuja kwenye namba nini msimu ulioanza. Tumeenda Tanga. Tanga, plani ya Simba tunatoka Dar es Salaam kwenda Tanga kwenda kuchukua taji.
Full stop.
Yaani sisi tumetembea na ile speech kama za National Ahli. National Ahli kwenye Champions League yeye ni kuchukua kombe.
Haijalishi mchezaji
Ajalishi akachezaje. Wewe uje kwa Mkapa umfunge, aende Mohamed wa tano afungwe, lakini yeye safari yake akachukue kombe.
wapi afunge.
Ndio sisi kitu ambacho kilichotupeleka Tanga kwenda kuchukua kombe. Sasa kama kuna watu wengine kilichowapeleka Tanga zaidi ya kombe, wametuambia sisi ni wabovu, wangetufunga kwanza.
Na walikuwepo Yanga pale pale manake.
Mimi sijasema Yanga, si hatujacheza na Yanga peke yake.
Ndio finali si mmechukua na Yanga?
Sisi tumecheza na Singida.
Nusu finali hiyo.
Tumecheza nusu finali na Singida.
Finali na ndo mkachukua ubingwa.
Finali tumecheza na Yanga, maana yake tumecheza na timu mbili. Sasa walitakiwa kwanza watufunge, alafu watuambiaje nyinyi wabovu.
Hapo ndo ungeelewana wewe, ungewaelewa.
Mimi ningewaelewa. Lakini dakika 90 suluhu. Wote tumecheza umuhimu wachezaji 11. Na sababu wote tumefanya. Alafu tumekubali kwenda kupiga penati. Mzee wangu, tuzungumzie mchezo kwenye namba.
Namba hazidanganyi.
Tuzungumzie mchezo kwenye namba. Hapo tutaelewana. Simba karudi hapa na kombe. Robertinho kawini mtihani wake wa kwanza. Wakakaa kimya.
Tena kombe kalichukua kwa Yanga ambao ndio walikuwa wanaishi nalo miaka miwili.
Sisi kule tujaenda kusema kombe tukachukue kwa Yanga. Sisi tumekwenda Tanga tukachukue.
Liko wapi?
Haijalishi ilipo wapi, haijalishi tutacheza na nani. Sio, unanielewa? Sisi tumerudi hapa, tunawaheshimu Yanga, tunawaheshimu Singida. Tumerudi hapa sisi na kombe letu. Na sheria za lile kombe liliwekwa. Mkifika dakika 90, nyau nyau penati. Sijui unanielewa?
Kabisa.
Sisi tumetembea kwenye sheria.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.